Ukielewa misingi muhimu katika maisha yako, basi kuna baadhi ya vitu utavifanya kwa ufasaha na utakuwa unajua reason ya kwa nini unahitaji kuvifanya katika maisha yako ili uwe na productivity endelevu na imara kila siku na kila wakati unapoweka malengo yako. Kuna moja ya rafiki yangu bwana, yeye alikutana na injinia, alikuwa anataka kujenga nyumba kwenye kiwanja chake. Sasa alivyokutana na injinia, akaongea naye vizuri, akamchorea ramani na akaongea naye vizuri pamoja na mtaalamu yule wa majengo, wakamchorea ramani vizuri ya ile nyumba ambayo anahitaji kuijenga, kila kitu, na akapigiwa hesabu vizuri kwamba ramani itakuwa hivi na hivi. Sasa alivyofika site, wakati wanajenga msingi, amewaweka mafundi wake, akaona aisee bana, hii ramani ni kama ndogo, akawaambia ongezeni vipimo. Kwa hiyo walivyoongeza vipimo, madhara yalikuja kuonekana nyumba ilivyoanza kusimama, resources zikaanza kuongezeka, kuanzia matofali, kuanzia simenti, mchanga, kila kitu kikawa kinaongezeka, hata gharama ya kuwalipa mafundi ikaanza kuongezeka. Sasa hapo ikawa ni too late, hawezi akabomoa arudi kujenga kwenye ile ramani ambayo aliyopewa na kufuata yale maelekezo. Kwa hiyo mwisho wa siku akajikuta anaingia gharama kubwa na imemchukua muda mrefu na hata ameshindwa kuikamilisha ile nyumba yake, lakini kosa lilianzia kwenye msingi. The same hata katika maisha yako, kuna vitu vingi sana vinatokea katika maisha yako, kuna makosa mengi yanatokea ni kwa sababu ulipuuzia misingi muhimu inayoimarisha maisha yako. Yawezekana unapuuzia na unaendelea kupuuzia, au ulipuuzia misingi ya financial management, misingi ya mahusiano, misingi ya kiimani, misingi ya elimu na maarifa. That's why ndio maana kila siku unakumbwa na matatizo, unaingia kwenye mikopo, unaingia kwenye stress, unaingia kwenye mambo mengi ambayo yanakufanya unakuwa mtumwa na unashindwa kufocus na kutimiza hayo malengo yako. So the mistake ipo kwenye msingi wa maisha yako. Tambua hilo tatizo, jifunze, weka mikakati, boresha misingi mikuu ya maisha yako na hakika utastawi. Yes, inawezekana na you have to do that. Be the change of yourself.